Na wewe utaenda kwenye mazishi yake?
Sitaweza kwenda kule kwa sababu mimi ni mbaya wao wamenizoa. Hata wanaokoa hawaendi, wanaenda tu kama mtu kwenda tu mtu baki.
Kwa nini labda ulikuwa hutaki azikwe kwenye eneo lako na ni ndugu?
Sikutaka kuzikwa kwenye eneo langu na ni ndugu kwa sababu yeye ana eneo lake, anastahili kuzikwa kwenye eneo lake.
Tunaripoti hapa katika kata hii ya Makidi iliyopo katika wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro, ambapo mkazi mmoja anayefahamika kwa jina la Kwirini SHINE ameweza kuzuia ndugu yake au baba yake mdogo kutokuzikwa katika eneo lake kwa madai ya kwamba baba huyo kabla ya kufariki alikuwa akiwa na eneo lake ambalo yeye alipewa na ndugu zake. Sasa ilipelekea kesi hiyo kuweza kwenda mahakamani, na mzee baada ya kwenda mahakamani aliweza kupewa hati ya zuio ya kutokufanyika kitu chochote kwenye shamba lake, na leo hii mwili wa ndugu yake unapumzishwa. Anasema kwamba hawezi kwenda kuhudhuria kwenye hayo mazishi kutokana na kuwepo kwa mgogoro kati yake yeye pamoja na huyu ambaye amefariki dunia. Sasa Ayo TV pamoja na millardayo.com tumefika hapa tuzungumze, mzee aweze kutuambia sababu ambayo imepelekea yeye kutokushiriki kwenye mazishi, lakini pia sababu ambayo imefanya yeye kutokuruhusu baba yake mdogo kuzikwa katika eneo ambalo yeye anasema ni mali yake.
Mimi ni ndugu Kwirini Michael SHINE, mkazi wa kijiji cha Makidi, kata ya Makidi Maharo. Kulikuwa na baba zangu wadogo ambao waligawiwa shamba pale chini, wako watatu, ambaye ni Rimisho, Filipi na Andrew Boboro SHINE. Wote ni wa Boboro SHINE. Baba yangu mkubwa ndio mkubwa wao wote hao ndio wataje ambao waliogawiwa eneo hapo chini. Baada ya kugawiwa ile eneo, marehemu Andrew Boboro SHINE alifariki. Baada ya kufariki, alikuwa anatunzwa na baba yangu mzazi. Katika kikao cha ukoo kikaamua kwamba mrithi ni baba yangu, na akaendelea kukaa nacho tangu mwaka wa 91 hicho kikao cha ukoo kilivyoamua. Basi kukaa baada ya mzazi wangu kufariki na baadaye mama yangu kufariki, hao ndugu zangu wengine ambaye ni Filipi na Francis Boboro SHINE wakaamua kudai ya kwamba niko pale kwa namna gani. Baada ya baba yangu kufariki aliniachia mimi. Ikawa kwamba wao wenyewe wakadai ya kwamba eneo hilo sio la kwangu. Wakatumia njama wakamdanganya mzee Rimisho ambaye ni baba yangu mdogo kuwa nenda kadai useme kwamba hapa ni pako. Kesi ikaenda kwa afisa kata, wakatatua wakasema kwamba hii haitawezekana kwa sababu hao ni wabishi, wakaleta vurugu. Wao wenyewe wakaenda Kuweko wakaamua kwamba kiende kakaa ukoo wa SHINE alafu kilete mrejesho. Kuweko wakawaeleza kwamba hata mkifanya namna gani mwenye shamba ni huyo huyo. Basi wakakataa pale, wakaenda mahakama ya Land Moshi, wakashindwa. Waliposhindwa ikabidi ya kwamba wakafungua rufaa mahakama kuu. Mahakama kuu walipofungua rufaa wakashindwa tena. Baada ya kushindwa ikabidi wakaenda mahakama ya rufaa ya Tanzania. Mpaka sasa hivi haijaja hukumu ya kuhukumu kutengua ile ya mahakama kuu ya Moshi. Kwa hiyo ikawa endelea kuwa kwamba mimi ndio mmiliki wa pale. Basi ikawa kwamba kunatokea vitisho vingi, mara waliniweka ndani wakasema kwamba eti nilimwibia mzee Rimisho hiyo 850,000. Nikaweka ndani, lakini baadaye nikashinda kesi. Baada ya kushinda kesi nikafungua madai kwamba wanilipe, lakini mahakama ya wilaya ikaja kutengua ikasema hayo huwezi kulipwa kwa sababu hiyo ulikuwa unahisiwa tu. Basi ikaisha hapo. Ikaendelea kwamba vitisho tisho vitisho tisho. Nikaja kumkamata huko huyu mzee Francis tena aliyemdanganya mzee Rimisho ili waninyang'anye ile sehemu. Akawa kwamba ana nani? Ananitishia vitisho tisho kutaka kuua. Na nikamkuta yuko huko anafanya shughuli kule, nikabidi nikampeleka kwa vyombo vya dola. Akahukumiwa na mahakama ya mwanzo mkuu kukaa kifungo cha nje cha miezi 6. Akakitumikia akakimaliza. Baada ya muda tena akaenda kuingilia huko.
Akamkamata tena akapelekwa, akapigwa faini ya 200,000 na akazilipa. Lakini akaenda kufukua rufaa mahakama ya wilaya, ikatingua ikasema kwamba kitisho cha kutisha eti hakuna na nani. Lakini hiyo nikaona kwamba sio halali kwa sababu ilikuwa kwamba ushahidi uliotolewa ni nani, uliotolewa katika mahakama ya mwisho wa mwanzo inadhihirisha ni baba yangu mdogo. Sasa katika kwamba kutaka kwenda kuzika kule, nikaenda polisi. Polisi wakasema hiyo ni kesi ya shamba. Lakini nikawaambia kwamba hiyo kuna namna ya uvunjifu wa amani, lakini polisi hawakunisikia. Nikabidi ya kwamba nikaenda kuomba kwa nani ushauri nani kwa wakili. Nikashauriwa kwamba niende mahakama ya Moshi niulizie kule watakujia kuzikaje kwangu, lakini mahakama ya Moshi hawakunipa ushirikiano. Makaratasi yote ambayo niliyopita nayo kwenye nani huko ninayo, ambayo nilikuwa naomba wanisikilize. Sikusikilizwa. Ikabidi kwamba nikaja hapa na vitisho vinazidi kuendelea, na nikaambiwa ukifika hapa nitashikwa nipigwe na kuuawa. Basi nikabidi kwamba nikajihami. Nikaja kuenda kwa mkuu wa wilaya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya alitumia busara. Baada ya kutumia busara aliniambia ingia kwenye gari yangu twende kwa mahakama hii ya wilaya hapa Rombo. Tukaenda kwa mahakama ya wilaya hapa Rombo. Bahati nzuri tukamkuta hakimu. Hakimu wakajijadili pamoja na mkuu wa wilaya, wakasema tusingoje mpaka kitendo cha criminal trespass nani ichukue criminal trespass ichukue nani kitendwe, inataka kitendwe. Sasa ikabidi ya kwamba ni nani, wakajadiliana pale, wakasema kwamba tusisubiri kwamba kitendo cha criminal trespass kifanyike, tuchukue namna ya kuzuia kwamba wasizike. Basi nani mkuu wa wilaya akaniacha nikiwa na hakimu pale. Hakimu akabidi akaandika summons ya haraka. Ilivyoandikwa summons ya haraka, ikabidi nilete ili wafuate waje pale ili ijadiliwe mara moja. Basi tulipofika pale ndio mimi nikajielezea kwa hakimu pale. Nilipojielezea wao wakadai tunaenda kumzika hapo, eneo hilo ni la kwao. Hakimu akawauliza pamoja na afisa usalama, je, mna hati ya kuonyesha pale kwamba ni kwa harimisho? Wakasema hapana, hatuna hati. Akamwambia mwenye haki, uone kwamba huyu aliyepata hukumu hii, hukumu iliyotoka si ndio inampa haki huyu Quirini Shine? Wakasema ndio mwenye haki. Sasa mtaendaje kuzika pale? Wale hakimu na ule afisa usalama akawaambia ya kwamba hilo sisi tumewashauri tu. Kwa sababu gani? Mkienda kufanya hivi ya kuta msije mkanani, kwa sababu sisi tutalibidi tuingilie kati. Basi ndio wakaogopa kwenda kuzika pale. Wakati huo pia nikiwa nawasiliana na afisa mtendaji wa kijiji, tukawa kwamba tunawasiliana, tukabidi tukachukua walinzi, tukaweka walinzi pale kwangu. Sasa mimi nikatoka huko nikaenda huko pia nikawa tayari kuangalia eneo wasije wakaingilia huko. Lakini hata hivyo wakamchukua nani, wakachukua watu kwa sababu kwa tushirikiana nao. Basi wakachukua jukumu. Watu walikuwa walienda kuchimba hilo kaburi ni watu wa huko Shimbi kwa sababu hawako na ukoo. Ikabidi kwamba wakaenda kumzika karibu na ule mpaka wangu pale. Lakini baadaye nikawasiliana na DC na nani katibu tawala, nikamwelekeza kwa sababu alikuwa anafuatilia. Nikamwambia kwamba amemweka kando hatua moja kutoka kwenye mpaka wangu. Wakasema basi sawa, haina madhara. Basi ndio nikarudi hapa, nikawa kwamba nasubiri kwamba nione kama kitakachoendelea baadaye.
Okay, na wewe utaenda kwenye mazishi yake.
Sitaweza kwenda kule kwa sababu mimi ni mbaya, wao wamenizoea. Hata wanaokoa hawaendi, wanaenda tu kama mtu kwenda tu mtu baki.
Kwa nini labda ulikuwa hutaki azikwe kwenye eneo lako na ni ndugu?
Sikutaka kuzikwa kwenye eneo langu na ni ndugu kwa sababu yeye ana eneo lake, anastahili kuzikwa kwenye eneo lake ambaye alimpa mtoto wa babangu mdogo. Yeye hana mtoto. Akabidi akampa mtoto wa babangu mdogo yule ambaye ndio ananisumbua. Ndio akabidi ya kwamba akampa mtoto wake, na mtoto wake ndio anastahili ya kwamba amzike kama baba yake, sio kwamba aje akazike kwenye eneo langu. Ni baba yangu mdogo. Eka moja na robo tatu. Ile eneo lina eka moja na robo tatu. Na hatimiliki ni hii hapa. Hatimiliki ni hii hapa. Ndio.
Ambao inaonyesha nani ndo mmiliki.
Nani mtoto wangu nani Michael Quirini Shine, mtoto wangu.
Ambaye ni mtoto wako.
Ndio. Alafu pia hii ni nakala nani ni hukumu ambayo iliyotoka Mahakama Kuu ya Moshi, ambayo ikisema kwamba mimi ndio mshindi katika kesi hiyo, ingawaje kwamba ameenda Mahakama Kuu ya Rufaa, hakuna iliyotengwa Mahakama Kuu ya Moshi.
Mimi naitwa Anselm Ernest Shine, mshauri wa ukoo wa Shine. Ni wivu wa shamba. Babu alikamata hili shamba akagawa kwa watoto watatu. Andrea hakuwa na mke. Alipoishi uzeeni amechoka, ukoo tukakaa kikao, tukamuita Mkaili akiwa kama mkubwa wowote, Michael Shine Mkaili, Michael yani Mkaili Boboro, tukamuita tukakaa kikao, tukamwambia ukiwa makaka mtu utunze nduguyo, maana hana mke wala mtoto. Akamtunza, akamtunza, Mungu akamchukua. Alipomchukua tukafanya mazishi yake. Tulipomaliza mazishi tulikaa kikao cha ukoo, kikaamua kwamba Mkaili arithi shamba la marehemu Andrea. Aliporithi shamba la marehemu Andrea, likakaa likakaa, Limisho akwepo, alikuwa amepotelea huko porini. Michael naye akaja akampa mwanae Quirini, na akampa mwanae Quirini. Sasa Limisho alipokuja akaona wivu, ndio akaanza kupiga kelele, kwa nini Quirini aje akakae hapa? Tukakaa kikao cha ukoo, tukamwambia amekaa hapa kwa sababu ameridhishwa na baba yake Mkaili, ambapo Mkaili tulimridhisha katika kikao cha ukoo. Ndio wakaenda mahakamani mpaka sasa wakawa wakishindwa. Tulikataa kwa sababu sio kwake, utazikaje mtu kusio nyumbani kwake? Na shamba alishindwa mara tatu, anadai ile shamba ni lake na sio lake. Kwake ni hapa wanapomzika leo. Nimefika kwa sababu sina ugomvi na Limisho, sina ugomvi na huyu. Katika nilikuwa kama mkubwa sasa, nilibaki hapo kama babu wa Boboro, nikahudhuria kwenye mazishi.